Faragha, wakamuuliza kuja kwake na mwisho wa dunia. Akajibu akasema kwamba manabii wa uongo watatokea na wengine huja kwa jina langu, angalieni msidanganywe. Akajibu akasema kwamba manabii wa uongo watatokea na wengine huja kwa jina langu, angalieni msidanganywe. Kutakuwa na vita huku na kule, taifa na taifa watapigana, falme na falme zitapigana, angalieni msidanganywe. Akajibu akasema kwamba manabii wa uongo watatokea na wengine huja kwa jina langu, angalieni msidanganywe. Akajibu akasema kwamba manabii wa uongo watatokea na wengine huja kwa jina langu, angalieni msidanganywe. Ndugu yangu, uyaonapo haya, changamka ufanye matengenezo, hubirini habari za ufalme, watu wapate kuokolewa. Akajibu akasema kwamba manabii wa uongo watatokea na wengine huja kwa jina langu, angalieni msidanganywe. Akajibu akasema kwamba manabii wa uongo watatokea na wengine huja kwa jina langu, angalieni msidanganywe.
Mnasemaje tena kwa Dorcas? Mungu awabariki, mwende mbali zaidi.
Amen.
Wapendwa, tunawakaribisha jioni ya leo tena katika masaa matakatifu ya Sabato. Wewe ambaye unatufuatilia katika chaneli ya YouTube Segerea SDA, tunakualika kuwa pamoja katika wakati huu ambapo tunaenda kusikiliza neno la Mungu na pia tunaendelea kusikiliza nyimbo. Mwalike rafiki yako au tuma linki ya channel hii kwa ajili ya watu wengi wapate kusikiliza neno la Mungu, wapate kubarikiwa kwa njia ya nyimbo. Na muda huu tunakaribisha ambassador. Ambassador karibuni, ambassador karibuni. Ambassador, mna nguvu bado vijana, karibuni muweze kumtukuza Mungu na Mungu aweze kutubariki tunapoendelea katika programu hii.
Ya Farao, kulia kushoto, milima mikubwa, mbele ya bahari ya wakabili, wakamlilia Musa, mbona umetuleta hapa tuangamizwe huku jangwani? Walipofika kando ya bahari, kwa nyuma yamejaa majeshi ya Farao, kulia kushoto, milima mikubwa, mbele ya bahari ya wakabili, wakamlilia Musa, mbona umetuleta hapa tuangamizwe huku jangwani? Kwa mkono wa Bwana wenye nguvu, bahari ya Shamu waliivuka, lile jeshi la Farao likaangamizwa, wakavuka ng'ambo salama. Kwa mkono wa Bwana wenye nguvu, bahari ya Shamu waliivuka, lile jeshi la Farao likaangamizwa, wakavuka ng'ambo salama. Kipindi hiki kinafananishwa na safari yao wana wa Israeli. Tunaposafiri tusimwache Yesu, yeye ndiye kiongozi safarini, anatupigania hata dhoruba kali zikija, yu safarini, tusiogope. Kipindi hiki kinafananishwa na safari yao wana wa Israeli. Tunaposafiri tusimwache Yesu, yeye ndiye kiongozi safarini, anatupigania hata dhoruba kali zikija, yu safarini, tusiogope. Kwa mkono wa Bwana wenye nguvu, bahari ya Shamu waliivuka, lile jeshi la Farao likaangamizwa, wakavuka ng'ambo salama. Kwa mkono wa Bwana tutavuka ng'ambo tunaiona kwa mbali, Baba yetu kwa furaha anatusubiri, kaza mwendo anatusubiri. Kwa mkono wa Bwana tutavuka ng'ambo tunaiona kwa mbali, Baba yetu kwa furaha anatusubiri, kaza mwendo anatusubiri, kaza mwendo anatusubiri, kaza mwendo anatusubiri, kaza mwendo anatusubiri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanabarikiwa na nyimbo lakini wanakaa kimya tu hata hawaitikii. Wapendwa, nyimbo ni dawa ya mioyo ya mwanadamu, hasa nyimbo za Kikristo. Kwa hiyo tunapoendelea kubarikiwa na nyimbo, na wakaribisha Given tena watupatie wimbo mmoja. Hawa ni wageni wenyeji. Kwa hiyo endelea kusubscribe katika channel hii ya Segerea SDA kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho mbalimbali ya uzima wa milele, kupata nyimbo, kupata na vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinatoka katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Segerea.
Na usisahau kushare au kumshirikisha mwenzako channel hii kwa ajili ya kubarikiwa pia. Karibuni.
Tafakari ndugu mpendwa, katika changamoto za maisha.
Vitandani, wewe uhai umelipa nini? Njoni tuimbe kwa shangwe na tumshukuru Mungu. Bado una nafasi ya kumshukuru Mungu wako. Kumbuka wale nao wana maumivu kiasi gani. Wewe leo uhai umelipa nini kwa Bwana? Njoni tuimbe na tumshukuru Mungu wetu. Bado una nafasi ya kumshukuru Mungu wako. Kumbuka wale nao wana maumivu kiasi gani. Wewe leo uhai umelipa nini kwa Bwana? Njoni tuimbe na tumshukuru Mungu wetu. Bado una nafasi ya kumshukuru Mungu. Kumbuka wale walioko vitandani. Wewe uhai umelipa nini? Njoni tuimbe kwa shangwe na tumshukuru Mungu.
Amida. Amida.
Alipaita Penueli Yakobo, maana yake amekutana naye Mungu. Alipong'ang'ania mibaraka kutoka kwake, alipata hatimaye akabarikiwa. Alipaita Penueli Yakobo, maana yake amekutana naye Mungu. Alipong'ang'ania mibaraka kutoka kwake, alipata hatimaye akabarikiwa. Njoo leo Penueli mpendwa, tupate kutana naye Mungu, naye atatupatia mibaraka yake. Tutakuwa kama Yakobo alionana naye Mungu uso kwa uso, akabarikiwa. Njoo leo Penueli mpendwa, tupate kutana naye Mungu, naye atatupatia mibaraka yake. Tutakuwa kama Yakobo alionana naye Mungu uso kwa uso, akabarikiwa. Umeng'ang'ania wapi mpendwa? Ondoka huko urejee Penueli, kwani tumaini lipo Tumaini lipo Penueli, kwa sababu nafsi yako itaokoka. Njoo leo Penueli mpendwa, tupate kutana naye Mungu, naye atatupatia mibaraka yake. Tutakuwa kama Yakobo alionana naye Mungu uso kwa uso, akabarikiwa. Njoo leo Penueli mpendwa, tupate kutana naye Mungu, naye atatupatia mibaraka yake. Tutakuwa kama Yakobo alionana naye Mungu uso kwa uso, akabarikiwa. Njoo leo Penueli mpendwa, tupate kutana naye Mungu, naye atatupatia mibaraka yake. Tutakuwa kama Yakobo alionana naye Mungu uso kwa uso, akabarikiwa.
Asante ndugu mtazamaji, wewe ambaye umeendelea kuwa miongoni mwa wanafamilia katika akaunti yetu ya Segerea. Mungu akubariki sana, na natumaini umebarikiwa na nyimbo ambazo zimepita hivi punde. Na sasa ninakukaribisha na kukualika katika ibada ya leo. Ni Machi 10, 2023. Mtazamaji, katika ufunguzi wa Sabato leo tumebarikiwa na nyimbo kadhaa. Na sasa tunaingia katika huduma kuu ambapo tutakuwa na mchungaji na pasta makini kabisa, mtumishi wa Bwana huyu Benjamin Kasitu. Atakuwa na somo zuri linalosema kudumu katika nguvu ya Mungu. Wimbo mkuu ni wimbo namba 80, lakini pia tutakuwa na fungu katika kitabu kile cha Waebrania 13:8. Na hivi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu mahali popote pale ulipo, uwe tayari tunapoanza ibada ya leo. Na wewe ambaye upo hapa katika kituo chetu cha Segerea, ninakualika na kukusihi usimame tunapokuwa tunaenda kuimba wimbo nambari 80. Na baada tu mara ya wimbo tutakuja kubarikiwa pia na watumishi wa Bwana, kikundi hiki Given Family. Na baada tu ya huo wimbo, basi mtumishi wa Bwana Benjamin Kasitu atasimama kukubariki. Karibu mtazamaji, na Mungu akubariki.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina
Tusikilize fungu kuu. Waebrania 13 fungu lile la 8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Na tupate ombi. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, tunakushukuru tena maana umetukusanya ili tupate kukuabudu. Karibu keti katikati yetu na utuhudumie. Asante maana utafanya hivyo, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Najivunia jina lenye nguvu, jina pekee ulimwenguni liitwapo la fukuza pepo, maana jina hilo li heri. Najivunia jina lenye nguvu, jina pekee ulimwenguni liitwapo la fukuza pepo, maana jina hilo li heri. Usichoke kumweleza ya moyo, usichoke kuleta shida zako, usichoke kunong'oneza naye, maana jina hilo li heri. Usichoke kumweleza ya moyo, usichoke kuleta shida zako, usichoke kunong'oneza naye, maana jina hilo li heri. Yesu ndilo jina la pekee lenye mamlaka kupita yote tulilopewa hapa chini ya jua, maana jina hilo li heri. Yesu ndilo jina la pekee lenye mamlaka kupita yote tulilopewa hapa chini ya jua, maana jina hilo li heri. Usichoke kumweleza ya moyo, usichoke kuleta shida zako, usichoke kunong'oneza naye, maana jina hilo li heri. Usichoke kumweleza ya moyo, usichoke kuleta shida zako, usichoke kunong'oneza naye, maana jina hilo li heri. Jina la Yesu latakasa dhambi, magonjwa yapona kwa jina lake. Tumaini wakati wa shida, jina Yesu ni nguvu zetu. Jina la Yesu latakasa dhambi, magonjwa yapona kwa jina lake. Tumaini wakati wa shida, jina Yesu ni nguvu zetu. Usichoke kumweleza ya moyo, Usichoke kuleta shida zako, usichoke kunong'oneza naye, maana jina hilo li heri. Usichoke kumweleza ya moyo, usichoke kuleta shida zako, usichoke wewe ndugu yangu, maana jina hilo li heri. Usichoke kumweleza ya moyo, usichoke kuleta shida zako, usichoke mama wewe, maana jina hilo li heri. Usichoke kumweleza ya moyo, usichoke kuleta shida zako, usichoke kunong'oneza naye, maana jina hilo li heri.
Habari za jioni watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una furaha katika jioni ya leo tunapoenda kufungua Sabato, ni kuombe upinge mkono mahali ulipo. Basi Mungu awabariki sana waimbaji wa Given Family kwa wimbo wao mzuri. Bwana asifiwe. Wanasema usichoke kumweleza nani? Yesu. Mungu aendelee kuwatumia katika karama hiyo ya uimbaji, mfike katika viwango vya juu vya kimataifa. Nipende kukukaribisha katika ibada ya jioni ya leo, wewe unayefuatilia kupitia Segerea SDA Church, na wewe ambaye unafuatilia matangazo yetu kupitia Utakaso TV channel YouTube. Bwana endelee kukubariki na uendelee kujifunza mengi kupitia channel hizo ambazo zinatumika na watu wa Mungu. Nipende kushukuru kanisa, shukuru mchungaji wa mtaa, viongozi kwa kuendelea kuweka program vizuri na kuhakikisha kila jambo linaenda kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu. Katika ibada ya ufunguzi wa Sabato katika jioni ya leo, ninalo somo makini ambalo linasema kudumu katika nguvu ya Mungu. Staying in the power of God. Kudumu katika nguvu ya Mungu. Na tumesoma katika kitabu cha Waebrania 13. Niombe ufungue hilo fungu, Waebrania 13 na mstari wa 8. Waebrania 13 mstari wa 8, ambalo niombe msomaji hapo usome. Waebrania 13 mstari wa 8, semaje?
Naam, anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Ndiyo. Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Hebu tumkaribishe Roho Mtakatifu tunapoenda kuanza ibada hii. Bwana, tunakushukuru kwa nafasi ya pekee katika ufunguzi huu wa Sabato. Tafadhali Mwenyezi Mungu, nitumie kwa kadiri upendavyo. Roho wako Mtakatifu akafafanue maneno ya uzima kwa kila anayesikia popote alipo. Bwana, baada ya somo hili ukampatie nguvu upya. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tumeimba wimbo namba 80 ambao unasema tupe moto wa uhai uliowaka zamani. Kwa nini wimbo huu upo? Ni kwa sababu huenda inaonekana kuna moto ambao unaonekana umepungua uliokuwepo zamani za mitume, zamani za manabii. Katika siku ya leo nikaona tutafakari somo zuri linalosema kudumu katika nguvu ya Mungu. Kwa nini nasema kudumu katika nguvu ya Mungu? Rafiki yangu, kama wewe ni Mkristo ambaye ni mwongofu, unaweza ukatafakari ya kwamba wakati fulani ulipopokea Injili ya Yesu Kristo na kuamini katika kanisa la Mungu, ulikuwa una moto sana, ulikuwa una nguvu kubwa ya Mungu, lakini huenda saa hii unaona kana kwamba kuna mapungufu, kuna nguvu fulani imepungua. Ndio maana nikasema tujifunze kudumu katika nguvu ya Mungu. Kwa nini inaonekana wakati mtu fulani, wakati fulani ulikuwa na moto sana, ulikuwa na nguvu sana, ulikuwa unamtumikia Mungu sana, lakini sasa unaonekana Umeshuka chini. Tatizo ni ukisoma Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kama Yesu Kristo ni yule aliyekuwa jana na wewe, kwa nini asiwe yule yule utembee naye leo na kesho? Bwana asifiwe. Kwa nikisoma ile fungu napenda kutafakari sana, kujiuliza sana kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu ni yule yule, maana yake habadiliki. Uwezo wake uliokuwepo jana ndio uko leo na pia wa kesho. Ina maana Yesu aliyekuokoa jana ni huyo huyo ambaye unatakiwa utembee naye leo, ni huyo huyo ambaye unatakiwa utembee naye kesho. Tatizo nini? Sasa hebu tuanze na kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20. Efeso 3 mstari wa 20. Niombe msomaji wangu usome.
Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndiyo? Ndiyo? Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Huyo nani? Ni Mungu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ukisoma Biblia NIV, New International Version, anasema now to him who is able to do immeasurable more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Kulingana, Biblia ya Kiswahili imesema kwa kadiri ya nguvu, ila Biblia ya Kiingereza inasema kwa kadiri ya nguvu yake ambayo inafanya kazi ndani yetu. Tafadhali naomba unisikilize sana wewe unayefuatilia kupitia mtandao wa kijamii na ulioko hapa. Anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa, lakini kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu yake inayotenda kazi ndani yetu. Sasa ngoja niwaambie jambo moja, ya kwamba Mungu alituumba katika mamlaka kubwa ya ajabu. Na ndio maana Adamu alipoumbwa Mungu alimpatia utawala, mamlaka. Ndio maana akasema wewe utakuwa ng'ombe, na akawa utakuwa mbuzi, na ukawa na hayo majina yote ya viumbe ni ule uwezo na mamlaka ambayo ilikuwa ndani ya Ibrahimu, ambayo Mungu aliweka kwa Adamu na kwa mitume wote na manabii wote ambao tunawasoma katika Biblia. Lakini nataka nikwambie hivi ya kwamba baada ya kifo cha Yesu Kristo ni kwamba hakikuleta tu msamaha wa dhambi, bali kilileta mamlaka ambayo ilikuwa ndani ya Adamu ikapotea kwa sababu ya dhambi. Kifo cha Yesu Kristo kilileta hiyo mamlaka tena. Na hivyo Biblia inasema kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa kuliko tunayoyawaza kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kumbe kuna nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Sasa wengi tunashindwa kuelewa kwamba ndani yetu wapi, ndani yetu wapi. Msomaji, soma Efeso 3:16. Efeso 3:16 inasemaje? Efeso 3:16.
Anasema
Ndiyo?
awajaliaye kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Ndiyo? Ehe. Kufanywa imara kwa nini? Msomaji, kufanya imara kwa nini?
Kufanya imara kwa nguvu kwa kadri ya Roho wake katika utu wa ndani.
Hiyo Biblia ya Kiswahili inasema awajaliaye, lakini ukisoma Biblia za Kiingereza inaanza kwa kusema I pray. Yaani Paulo anasema anaomba Mungu atusaidie tuwe na nguvu, tufanywe imara katika utu wa ndani. Sasa neno utu wa ndani ukisoma Biblia ya King James Version inasema katika inner man, mtu wa ndani. Nisikilize ya kwamba wakati fulani Paulo huwa anapenda kuzungumza ya kwamba mwili utamani ukishindana na roho. Leo ndani kupe habari njema kama hujui. Wewe unayejiona hapo kuna mtu wa ndani, inner man. Biblia ya Kiswahili imetumia utu wa ndani, lakini kuna mtu wa ndani ambaye huyo ndiyo nguvu ya Mungu inaposhuka inaenda kwenye huyo mtu wa ndani. Huyo mtu wa ndani kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoingia kwake, ndipo ambapo unaweza ukafanya mambo makubwa na ya ajabu mpaka watu wakashangaa. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Huyo mtu wa ndani, inner man, ndipo nguvu ya Mungu, power, huwa inakaa. Wakati ambapo unampokea Yesu Kristo, kanisa liliomba, mtu fulani aliomba kwa ajili yako, ukabadilishwa utu wa ndani wa kale ukawa na utu mpya ambao ni mtu wa ndani.
Katika huyo mtu wa ndani nguvu ya Mungu inakaa hapo, ndio iliyokupa furaha wakati unampokea Yesu Kristo, ndio ambayo ilikupitisha katika wakati fulani mgumu. Hiyo nguvu inakaa katika mtu wa ndani. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Nguvu ya Mungu ina tabia ya kukaa kwenye vitu na inahamishika. Nguvu ya Mungu inaweza ikapungua ndani yako na inaweza ikaongezeka. Utanielewa baadaye kwenye hili somo. Kama mnasoma Biblia vizuri, utakumbuka nabii mmoja kwenye Biblia aliyekufa, alikuwa anaitwa Elisha. Mifupa yake kuna mtu mmoja aliangukia hapo, yaani kuna marehemu aliangukia kwenye mifupa ya Elisha, huyo marehemu akafufuka. Unasema shida ilikuwa ni nini? Nini kilisababisha? Nguvu ya Mungu huwa inakaa kwenye vitu. Ngoja niwaambie, shetani ni shetani vitu vingi ameiga. Shangaa umewekewa tu kitu ndani, kiinguo tu kinakusumbua mpaka unajiuliza, kwa sababu shetani kila anachokifanya huwa anaiga. Ndio maana nitakueleza baadaye, wakati fulani Yesu aliguswa kwenye nguo tu, akasema nasikia kuna nguvu imetoka wapi? Ndani. Sasa umuhimu wa kujifunza somo hili, kuna mahali nataka nikupeleke tazamaji na msikilizaji ulioko hapa, ambako utanielewa vizuri. Utanielewa vizuri. Kwa nini wakati fulani mambo yanabadilika? Ngoja niwaambieni. Wakristo wengi leo tunathamini sana mtu wa nje, utu wa nje. Hapa wote nafahamu mmekuja mmeoga, au kuna ambaye hajaoga? Bwana Yesu asifiwe. Wote mmekuja mmeoga. Ulikaa kwenye kioo, ukajiseti, ukachagua nguo nzuri kuja nayo kanisani. Tunajipenda, huu mwili wa nje tunaupenda, tunapenda kula, tunapenda kuvaa vizuri, upendeze, ukae kwa muda mrefu. Yaani mwanadamu katika asili ya utu wa nje anajithamini, anajipenda, lakini anasahau kuna mtu wa ndani umemtelekeza. Na huyo mtu wa ndani unayemtelekeza ndio wakati fulani, kwa sababu mtu wa ndani anakusaidia katika changamoto za nje. Wakati fulani unapokutana na changamoto kubwa, huo mwili wa nje unaothamini hauna nguvu ya kukusaidia, ila mtu wa ndani, inner part, mtu wa ndani, inner man, ndio anaweza. Sasa kama hujamthamini, umemtelekeza, ndio maana unapokutana na changamoto, pamoja na kuoga kwako na kupendeza kwako na kupaka wanja na kula na kushiba, changamoto inakutetemesha. Ndio nakwambia kila mtu hapa anajipenda. Mwili wako huo. Mwingine akikosa tu chai, mawazo, anaona kana kwamba atakufa. Chakula cha mchana unatamani ule, chakula cha asubuhi, cha mchana, cha jioni. Unatamani uvae vizuri, unatamani upendeze, usuke vizuri, unyoe vizuri, lakini kuna mtu wa ndani ambaye na yeye hawezi kustay, hawezi kudumu kama haujampa vyakula vyake. Niwaambieni, katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 18, hebu isome msomaji.
Naam, maandiko matakatifu yanasema, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa
Yanasemaje? Dhahabu iliyosafishwa kwa moto
kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
upate kuwa tajiri. Sikia, mavazi meupe upate kuvaa.
aibu ya uchi wako isionekane,
Stop kwanza msomaji. Mavazi meupe upate kuvaa. Mtu anayezungumzwa hapo ni wa ndani ambaye umemwacha uchi. Biblia inasema nakupa shauri, wewe unajiona uko vizuri, tajiri, umevaa. Kumbe Mungu anapokuona anaona mtu wa ndani yuko naked, yuko uchi. Sasa anasema nakupa shauri uvae. Hayo mavazi yanavaliwa sio kwa huyo mtu wa nje, hapana, katika mtu wa ndani. Endelea msomaji.
na dawa ya macho ya kupaka macho yako upate kuona.
Na dawa ya macho. Yaani mtu yuko tayari akiona haoni vizuri haraka kwa dokta, lakini huyo mtu wa ndani kashapofuka muda, haoni. Endelea.
Mwisho.
Imeishia hapo.
Ndio.
Sasa nataka nikwambie tu, kumbe mtu wa ndani naye ana mavazi anatakiwa avae. Mwambie jirani yako, umemvalisha mtu wa ndani au anatembea uchi? Hebu ngoja niwaambie, Yesu anasema nunua kwangu mavazi uvae, uondoe auchi, uondoe aibu ya uchi wako. Ngoja niwaambieni, Wakristo wengi sana leo tunathamini kama nilivyokuambia mwili wa nje, tunauvisha, tunapendeza, lakini Bwana anapotuona anaona tunatembea uchi. Anaona kwanza tunatembea uchi. Huo mwili wa ndani, mtu wa ndani ambaye wewe unanisikiliza hapa anatembea uchi, haoni, ana njaa. Nimekuambia unatamani ule asubuhi, mchana na jioni, lakini mtu wa ndani huenda hata unanisikiliza hapa ana miaka 3, siku 3, wiki hajala. Soma Mathayo 6:11. Inasemaje?
Inasema utupe leo riziki yetu.
Katika Biblia ya Kiingereza anasema give us our daily bread. Sasa anasema utupe leo riziki yetu au chakula chetu. Ni kwa huyo mtu wa ndani anakula nini? Bread, mkate. Niwaulizeni nyewe mnanisikiza. Mkate ni nini? Waadventista Sabato. Mkate ni nini? Wengine hawajui. Neno la nani? Mtu wa ndani anakula neno. Sasa niwaambie kitu. Katika Zaburi 119 mstari wa 105 anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu. Huyo mtu wa ndani anapokula neno la Mungu, Biblia katika kuisoma, huyo mtu wa ndani anakuwa taa, anamulika. Huyo mtu wa ndani ndio ambaye akikutana na mchawi, mchawi anatetemeka. Ngoja niwaambieni, wachawi hawaogopi begi lako kubwa la vitabu vya roho ya nabii. Wachawi hawaogopi suti yako. Wachawi hawaogopi sketi yako ndefu. Wanaogopa mtu wa ndani aliyeshiba neno akawa taa. Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu. Ni nuru ya ulimwengu. Tunaposoma neno, mtu wa ndani anakuwa taa. Anapokuwa taa anamulika. Anapomulika anasema tunatembea. Sasa ili huyo mtu wa ndani amulike, sio tu kula hilo neno. Taa ili wake. Jamani, taa ili wake inahitaji nini? Naombeni majibu. Mafuta. Barikiwe sana. Mafuta ni maombi. Ngoja niwaambieni. Mafuta ni maombi. Mafuta ni maombi. Katika utasoma kwa wakati wako. Mathayo 25 mstari wa 3. Sema kulikuwa kuna wanawali 10, watano wapumbavu, foolish, watano wenye busara. Lakini nasema wenye busara walichukua taa zao. Taa ni neno la Mungu. Wakachukua na mafuta ya akiba. Wapumbavu foolish ambao wafahamu kuna mtu wa ndani anatakiwa kushiba kwa mafuta, wakachukua taa, neno la Mungu, wakasahau mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuka ndani yako kwa kupitia maombi. Yesu anasema katika Luka 3, katika Luka 4 mstari wa 17 ule ukiendelea kwenda, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia nini? Mafuta. Sasa ili mtu wa ndani awe nuru, aangaze, anahitaji chakula ambacho ni neno la Mungu. Neno la Mungu si tu kulisoma, anahitaji maombi ili hiyo taa imulike. Maombi na neno the same, ni vitu ambavyo haviachani. Ukiwa unasoma neno la Mungu sana bila maombi, unakuwa mkavu, sawa sawa na taa ambayo haimuliki, imekaa tu. Kwa hiyo lazima unaposoma neno la Mungu lazima uombe ili mafuta. Yesu anasema hivi, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si zaidi baba yenu wa wapi ambaye atawapatia Roho Mtakatifu hao waombao mchana na usiku? Kumbe Roho Mtakatifu ambaye ni mafuta anapatikana kwa kupitia maombi, maombi ya bidii, maombi ya juhudi. Ngoja niwaambieni hivi, baada ya somo hili kuisha utanielewa na kuelekea. Huenda hata sasa hujanielewa. Hivi nyewe mnafikiri mtu anapona kwa nini? Au mtu mwenye pepo? Mtu unafikiri anapona kwa nini? Mtu anapona kwa mwanga, kwa nuru. Utasoma Malaki 4 mstari wa 2. Anasema jua la haki litawazukia wamchao Mungu, ambalo huwaponya. Kinachofanya pepo atoke ndani ya mtu Ni ile nuru ambayo inatoka kwa mtu wa ndani. Sasa pepo anaona ile, anapoona ile nuru, maana ile nuru imeaksiwa kwa Kristo, anapoona anaondoka. Sasa ngoja nikupe siri kama hujui. Mtu anapokuwa amefunguliwa, kwa sababu pepo kaona nuru, hiyo nuru ambayo imesababishwa na mtu anayesoma neno na anaomba na ameaksi hizo nguvu kutoka kwa Mungu. Sasa pepo anapoondoka, wewe unatoka unashangilia nimepona. Ukifika nyumbani pepo anarudi. Nikuulize swali, kwa nini pepo karudi? Nijibuni, mwenyewe ananifuatilia vizuri, kwa nini pepo karudi? Mwili wako hauna nuru, hauna taa. Nuru iliyosababisha pepo aondoke, ugonjwa aondoke, ni iliyokuwa kwa mtumishi wa Mungu anapoomba. Sasa unapoondoka, usiposoma neno, usipoomba, unakuwa giza, hauwi nuru, pepo anarudi. Na Biblia inasema hivi, pepo amtokapo mtu huzunguka zunguka, baadaye anarudi. Kwa nini anarudi? Shetani ana akili, anajua hili linafikiri limepona kwa sababu yake. Anakuja anakuta hakuna nuru, pepo anaingia. Sasa tunaombea watu wengi kanisani. Wakristo wengi mnapenda kuombewa sana. Naanza kwenda kwenye somo langu. Wengi wanapenda kuombewa. The problem, usifikiri mkono ndio unaoondoa shida yako au changamoto au nguvu ya giza. Kinachoondoa hiyo nguvu ya giza ni nuru. Nuru inayotokana na kusoma neno kwa wingi, maombi kwa wingi. Sasa wengi wanapata baraka, lakini baada ya muda mfupi baraka inaanza kumtesa. Je, haujawahi kuona mtu ambaye amekuja kaomba kupata kazi, amepata kazi, hiyo kazi inamtesa kila siku, anasemwa, yani anashangaa baraka imegeuka kuwa machungu na maumivu. Mtu alikuwa anaomba apate mtoto, kapata mtoto, mtoto haeleweki. What is the problem? Nitakwambia leo. Mtu alikuwa anaomba ya kwamba anatamani amjue Mungu wa kweli, anamjua Mungu wa kweli, lakini anaanza kusali, anaona mbona sioni raha ya ibada. Tatizo nini? Ulikuwa unatamani upate biashara, lakini unaombewa unapata biashara, lakini kwenye ile biashara unaanza kulia, unatoa machozi. Ulikuwa una ugonjwa unakutesa, unaombewa, umepona, baada ya muda huo ugonjwa unaendelea. Kwa nini? Nimekwambia hivi, pepo wanaogopa nuru. Kinachokufanya wewe uokolewe sio mkono wa mchungaji, ni ile nuru iliyoko ndani katika mtu wa ndani. Pepo anaogopa. Ndio maana Yesu alikuwa akifika, kabla hajaombea mtu, pepo ameanza hey, hajafanya ile nuru. Unapotoka hapo, ili kuendelea kutunza muujiza wako, kutunza kazi yako, kutunza chochote unachofanya, lazima uwe muombaji, msomaji wa neno la Mungu. Kama unanielewa, punga mkono. Bila kufanya hivyo, at the same blessing hiyo ambayo uliipata inakutesa. Nisikilizeni, tunaomba sana kipindi cha mahubiri watu wamwamini Yesu. Watu wanamwamini Yesu, tunabatiza hata watu 100, 200. After the same time, baada ya muda tu kidogo, sometime hao watu wanaliacha kanisa. Kwa nini? Bidii tuliosoma neno na kuomba, watu wale walipopatikana tulistay na wao wakastay. Pepo akaja akaona hakuna nuru, wale watu wakaona hakuna ladha ya kanisa, wakaondoka. Napo kupeleka ni hapa. Bidii ulioitumia kumpata huyo mchumba kwa maombi na kufunga na kusoma neno, ni hiyo hiyo bidii ambayo unaitumia kuomba kumtunza mkeo. Sijui unanipata? Bidii uliyotumia kutafuta kazi, niombee mchungaji, niombee mwinjilisti, niombee shemasi, hiyo bidii hiyo kuomba, kufunga, mara kwa mara, ni hiyo bidii ambayo unaomba kuendelea kukaa kwenye kazi yako. Bidii uliyotumia kupata biashara, kupata mtaji kwa maombi na neno, ni hiyo hiyo bidii ambayo unaitumia ukiwa kwenye biashara. Bidii uliyotumia kuomba upate mtoto, we tasa, umepata mtoto, toto tukutu alielewi, ukiliita linakukata macho mpaka unasema mtoto nimemzaa mimi. Je, bidii uliyotumia kumpata huyo mtoto Ni bidii unayotumia sasa hivi kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Nimwambia Yesu Kristo ni yeye yule jana leo na hata lini. Nikuulize swali, tatizo ni wewe, tatizo ni Yesu, matatizo yanaporudi? Naombeni majibu washiriki. Tatizo ni wewe, tatizo ni Yesu. Msomaji soma Yakobo 5 mstari wa 17. Tunaelekea mwisho wa somo letu. Yakobo 5 mstari wa 17. 17 isome.
Anasema Yakobo 5:10 Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3.
Ndiyo? 7. Ehe. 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 Shia. Ujue huwa tunaposoma Biblia sisi tunakuwa jicho moja tumefumba. Watu wanafikiri tu Elia alisema mvua usinyeshe na ikunyeshe. Akasema mvua nyesha na ikanyesha. Alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Biblia inaposema mwenye tabia moja na sisi, alikuwa na udhaifu kama wewe, anachoka. Na ndio maana kuna wakati unashangaa Elia alimwomba Mungu kuzuia mvua, Mungu akasikia, moto ukatoka kutoka mbinguni kwenye ile madhabahu. Lakini huyo huyo Elia, taarifa zilipofika kwa Yezebeli, akaanza kuogopa. Je, wewe Elia sio yule ambaye Mungu alikusaidia jana? Ndio maana ya kusema alikuwa na tabia moja kama sisi, alikuwa muoga. Sasa anasema aliomba kwa bidii. Weka neno bidii, the problem katika kanisa, hatuombi kwa bidii. Kwa taarifa yako nikwambie, maombi ya private unatakiwa uyafanye ya muda mrefu kuliko ya public, kwa sababu maombi ya private ndio yanamtengeneza mtu wa ndani, anakuwa na nuru, anamulika. Sasa wewe mtu wa ndani, kwa sababu amechoka, kwanza anatembea uchi, kwanza ana njaa, kipofu. Yaani ngoja niwaambieni, malaika wanapotuona wakati mwingine wanashangaa. Yaani mtu anatembea hivi, kwa nje tunaona ni mzima, lakini mtu wa ndani amekufa. Ni marehemu zinatembea zinakuja kanisani. Sasa Mungu anapona huyo mtu wa ndani yuko uchi, hajala, hajanywa, kipofu, marehemu, tumejaa bidii. Yesu Kristo aliomba kwa bidii kabla hajakabili ile mauti. Utasoma wakati wako Mathayo 26 kuanzia 36. Anasema hivi, baada ya kuomba akarudi kwa wanafunzi wake, akamwambia, je, hamkuweza kukesha nami hata lisaa? Neno lisaa hapo halina unabii, halina nini, ni lisaa. Wayahudi walikuwa na desturi, wanapotaka kwenda kuomba, yani akisema naenda kuomba anamaanisha masaa matatu. Ili sina muda wa kulizungumzia, lakini niwaambie ni Wakristo, kinachofanya matatizo yako yarudi, pitia hizo changamoto, na wakati mwanzoni Mungu alikushindia, ile bidii ya mwanzo umepoteza. Kuna watu mlikuwa mnaomba masaa, lisaa, nusu saa kwenye kutafuta mchumba, leo hamuombi, mmeacha. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, akaomba kwa bidii. Ukisoma vizuri, wakati anaruhusu mvua inyeshe, Elia aliomba, anamwagiza mtumishi wake aende mlimani mara 7, ndio mvua ikanyesha. Ndio bidii. Lisali moja. Yaani hata nikikwambia muulize hapo rafiki yako, mara ya mwisho lini kuomba lisaa? Lisaa unazungumza na Mungu. Mara ya mwisho lini? Hajui. Na hata anaweza kukwambia maombi marefu hayo ni ya wazee, ni ya wachungaji, ni karama. Hakuna karama ya kuomba muda mrefu, ni kujizoesha na bidii. Ndio maana watu tunakuta hapa kanisani, akiona ombi refu anahangaika kwenye kiti, hakajazoea, kazembe, kavivu, kidogo tu kamelala. Mtu wa ndani amekufa. Yesu anasema anatembea uchi, na wewe ndio unayemsubiri Yesu aje. Ngoja nikwambie sasa, hii nisikize kwa makini, na wewe unanitazama kupitia mtandao wa kijamii. Yesu haji kumchukua mtu wa nje, anakuja kumchukua mtu wa ndani. Akimkuta yuko uchi, hajala, hajanywa, kipofu, atambeba. Hiyo imeze hata kama ni chungu. Sasa napoenda kumalizia hili somo, Biblia inasema tukikaribie kiti cha enzi kwa rehema na neema, ili tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa. Kukaribiwa. Utasoma Timotheo wa kwanza 6:16. Katika nuru isiyoweza kukaribiwa Mungu ameketi. Lakini anasema pamoja na hivyo tunamsogelea kwa neema, maana yupo kwenye kiti cha neema. Sasa nisikilizeni Waadventista Sabato na wote mnaonisikiliza, wote tupo kwa Mungu, lakini sio kila mtu yupo karibu na Mungu. Ndio maana hata kwa wanafunzi wa Yesu Wote walikuwa karibu kwa Yesu. Kuna walikuwa majambazi humo na kuna aliyekuwa karibu na Yesu ambaye ni Yohana. Na ndio maana nikupe mfano mwingine. Wote humo mna mchungaji wa mtaa, lakini sio kila mtu yupo karibu na mchungaji wa nani? Wote tupo kwa Mungu, but not everyone is close to God. Kwa nini? Kadri Mungu unavyomsogelea kwa maombi ya bidii, kwa neno, ndivyo anakusogelea, anakuwa friend, rafiki na wewe. Nitakuita hapa, nitakuombea, utapona. Unafikiri nini nitakufanya upone? Nina nuru ndani yangu inayotokana na kusoma neno na kuomba kwa bidii. Ila ukitoka unaweza ukafika pale mlangoni, pepo karudi. Kwa nini amerudi? Wewe huna neno, huna nuru, huna maombi, huna mafuta. Mwili wako wa ndani uko ucha, hujavaa. Una utapiamlo wa miaka sijui 400. Yani that is the problem, matatizo yanarudi. Jioni leo unapoenda kutoa wito, tafakari haya. Ile bidii uliyoitafuta wakati unaomba hiyo kazi ndiyo bidii ambayo unaifanya wakati upo kwenye hiyo ajira. Bidii uliyoitafuta kumpata mume au mke ndiyo bidii ambayo unaitumia kumtunza. Mbona unalalamika changamoto nyingi za ndoa? Mbona mwanzo ulikuwa unaomba ukiwa binti kijana, leo uombi? Bidii uliyotumika kuomba kupona ugonjwa, mbona sio bidii tunayokuona unaendelea kutunza huo uponyaji katika biashara, katika masomo, katika uongofu? Yeremia 6:16 anasema, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya nini? Ya zamani. Nikupendekezee jioni ya leo, wewe unanitazama kupitia mtandao wa kijamii na unanisikiliza hapa, jiulize, bidii uliyokuwa nayo mwanzo kwenye kumtafuta Mungu ndiyo uko nayo saa hii au una sababu zako? Mapepo yanaogopa nuru. Shetani anachoogopa ni nuru kwako. Haogopi chochote. Haogopi ukubwa wa Biblia, haogopi ukubwa wa lesoni ya robo 3. No, hata zingekuwa robo 6. Shetani anaogopa nuru iliyoko katika mtu wa ndani. Niwape tukaushuhuda kafupi ambako ndo nitakupeleka kwenye kuomba. Nilipokujaga kujua umuhimu wa maombi ya bidii, hasa kufanyia application hilo fungu la Mathayo 26 mstari wa 43 la Yesu kuomba hata zaidi ya lisaa. Nilivyojua umuhimu wa hayo maombi ya kuanzia lisali moja na kuendelea hata masaa matatu, na nilipotoa sababu zangu za kijinga za kibinadamu kwamba oh, maombi ya muda mrefu sijui ni wakina nani, nilipotoa hizo sababu nikamtafuta Mungu kwa maombi yao. Sasa siku moja ndo nilipokuja kushangaa kwamba kumbe pepo wanaogopa nuru iliyoko ndani. Nilitembea kwenye mji fulani kwa rafiki yangu, nimeenda kumtembelea, nikakuta hayupo, ameenda kwa jirani. Sasa kufika hapo kwa jirani 2017 hapo, kufika kwa hiyo jirani nikawakuta wamekaa mlangoni, mama mwenye nyumba na watoto wake, walikuwa wengi. Nimetoka muda huo kwenye maombi ya kama lisaa na kitu, maombi ya muda mrefu. Yaani nimefika tu mlangoni mtu kabadilika, anazungusha macho, anaanza kuongea Kiarabu, Kichina, Kihindi, mimi sielewi lugha gani zile. Na katika kuongea namuona anafanya hivi, yaani huu mkono mmoja anauvuta hivi na huu hivi, afu huko anatamka hizo lugha ananitupia hivi. Sasa akirusha hivi mimi sielewi, maana sijui, ndo kwanza ni uzoefu, hata huduma sina. Anaporusha hivyo najikuta naenda hivi, yaani kama kuna sasa nikawa nasema hii ni video au TV. Anarusha tena pa, nikaenda tena hivi ya tatu, ndo nasikia kama Roho Mungu ananiambia we uko vitani, unapigana na pepo sio mtu. Nikasema ala, Bwana Yesu asifiwe. Ikabisa niseme tena kwa sauti ndogo, kwa jina la Yesu, mama yangu, pa chini. He, ameinuka anakazana. Nami kwa jina la Yesu, maana na mimi na silaha yangu, chini chini chini. Mwisho wake akakimbia ndani. Baada ya siku mbili, kumbe huyo mtu ni mchawi. Na akajaga akakiri, wakati fulani anamwambia jirani yake kwamba kuna yule kijana yule nikimuona moyo wangu naondoka, sitaki hata kukutana naye. Baada ya kuomba kwenye hiyo familia, yeye alipoenda ndani, watoto wote ni kuanguka mapepo. Bahati mbaya sijui kamtaka zima kalikuwa kamelogwa huko majirani, wanaanguka mapepo afu wanakuja hapo. Tumeomba kuanzia saa 3 mpaka saa 8 usiku, wakafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye nilipokuja kuuliza Mungu nini kilitokea, akasema ni nuru ambayo inakuwa ndani inayotokana na maombi ya muda mrefu na kusoma neno.
Kadi unavyompenda Mungu ndivyo anavyokupenda. Haleluya. Ngoja niwaambieni, unaongea na rafiki yako sana, mnachati naye sana kwa sababu you love him, unampenda. Lakini usituambie unampenda Mungu, unaongea naye muda mchache kwenye maombi, hausomi neno. Wewe ni kaongo. Mwambie jirani yako wewe ni kaongo. Mwambie umpendi Mungu. Unatuambiaje mtu unayempenda unaongea naye mara kwa mara? Keep. Haitakusaidia kukuombea hapa yakaondoka. Baada ya siku mbili atarudi. Maana shetani aliogopa nuru iliyoko hapa. Hapa. Ukitoka na kuona mkavu, uchi, kipofu. Kwa shetani anapokutana na wewe, angalii suti, angalii umevaa sijui lubega, angalii umevaa sijui viatu virefu au vifupi, anamwangalia mtu wa ndani. Akimwona yuko uchi, ana njaa, tapia mlo, anakuingia. Jioni ya leo, wangapi wanamwambia Mungu tupe moto wa uhai uliowaka zamani? Simama. Nina wito. Wasihitimishi somo bila wito. Yesu anasema ikiwa kwa mti mbichi wameufanyia hivi, je, mti mkavu wakati anateswa? Yaani yeye ambaye alikuwa ni mtakatifu alipitia yale pamoja na kuomba kwingi. Wewe na mimi ambao tukitoka tu hapa tunawaza tamthilia Bongo Flava itakuwaje? Bila maombi hatusalimiki. Aliyekuwa hana dhambi aliomba masaa matatu na zaidi. Biblia inasema malaika akatoka mbinguni akamtia nguvu. Kwa nini? Nguvu ya Mungu huwa ina tabia ya kupungua na kuongezeka, kwa sababu tuko kwenye dunia inayotuasiri na mengi. Na hivyo maombi ya mara kwa mara na kusoma neno yanafanya uwe nuru, uwe taa, uwe na nguvu, uweze kukabili majaribu. Ndio maana Roho wa Mungu akanisukuma jioni ya leo, toa wito wa namna hii. Kuna jambo ulikuwa unaliombea kwa bidii na kusoma neno ukalipata, lakini leo unaona linakupa changamoto. Huenda ni mme, ni kazi yako, ni biashara yako. Unamwambia Mungu, natamani unisaidie na kunipa nguvu ile ya kwanza niendelee kuwa nayo. Tu namna hiyo utasogea mbele tu hapa kwa haraka, nitaomba kwa ajili yako. Jitafakari tu, sio swala la kumwangalia fulani. Wewe mwenyewe unajua kipindi unabatizwa ulikuwa una moto, una bidii. Leo mkavu, hauna bidii na unalalamika, oh, mara kanisa lina michango, mara sijui umesahau ulikuwa unaomba sana mwanzoni, ndio maana hizo lawama hazikuwepo. Ni kazi uliomba upate, lakini leo unashangaa inakupa changamoto mpaka inafikia hatua ya kujaribiwa kufanya siku ya Jumamosi. Umepoteza bidii. Njoo tufanye upya na Mungu. Tengeneze upya na Mungu. Hata unasikiza kutokea huko mbali, tathmini mara ngapi ulikuwa ukifanya bidii kumtafuta Mungu katika jambo fulani ulotamani uingie au upate, hiyo bidii iko wapi? Wito wa pili, mtu hapa anajisikia maumivu, tamani tumkabidhi kwa Mungu ndani ya mwili wake, au kuna ugonjwa. Nikupe nafasi nawe pita mbele. Barikiwe. Pita mbele. Kuja na maumivu, tamani tuyakabidhi mkononi mwa Mungu. Wakristo, hii siku ya Sabato Mungu anatutendea mambo makubwa. Mnafahamu ni kwa nini? Ni kwa sababu hapa tunakutana na watu wenye nuru tofauti. Usidanganyike. Usifikiri ulivyo karibu wewe na Mungu ndo na mwingine. We are differ. Kwa hiyo wengi siku ya leo tunafunguliwa. Ila ukirudi nyumbani mwendo ule ule. Uzembe, usomi neno, ndio maana yanarudi. That is why tumekuja hapa kufanya upya na Mungu. Sogeni tu karibu. Sogeni karibu tu. Tufumbe macho. Hata wewe unayesikiliza ukiwa mbali, unaweza ukafanya hilo tendo kwa imani. Baba, ninakushukuru kwa sabato hii ya leo.
Ni kweli bidii tuliyoitumia kuomba kupata wabatizwa wapya sio bidii tunayotumia sasa kuomba ili wakae kanisani. Bidii tuliyoitumia kupata ndoa zetu sio bidii hiyo hiyo tunayoitumia kuomba ili ndoa zetu zilindwe. Bidii tuliyoitumia kufaulu masomo yetu sio bidii tunayoitumia sasa hivi wakati tupo level fulani za elimu. Bidii tuliyoitumia kuomba kupata biashara sio bidii tunayoitumia sasa hivi. Ninafahamu Mungu, sio tu waliopita hapa mbele, hata waliokaa huko na wanaotazama kutokea mbali. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, maana wewe Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Na kwa sababu hiyo wewe hauna shida, shida ipo kwetu. Tafadhali tusamee, tusaidie, tutengeneze upya kwa jina la Yesu. Mtoto wako amepita hapa mbele, baadhi wanatamani ile bidii waliokuwa nayo katika kuomba, kusoma neno, waendelee kuwa nayo ili wadumu katika nguvu ya Mungu. Wasaidie kwa jina la Yesu. Lakini wengine wamepita hapa mbele ni wagonjwa, kwa sababu umekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, na anayesogea anapokea nuru na uponyaji, maana jua lako la haki huwaponya wa dhambi na wenye magonjwa. Tafadhali hiyo nuru yako ipite kwa watu hawa na ifungue kila changamoto ya maumivu na magonjwa kwa jina la Yesu. Lakini Bwana, utakapowafungua, watakapotoka hapa, wajuze, wakumbushe ya kwamba wanapaswa kuomba, kusoma neno, ili shetani anapokuja mara ya pili aogope nuru na wabaki salama. Sabato ya leo tunatamani kupokea baraka nyingi kwako, lakini baraka kubwa zaidi tunatamani Bwana uandike majina yetu kwenye kitabu cha mbinguni, lakini utupatie moyo wa kukupenda siku zote kupitia maombi na usomaji wa Biblia na kufanya ushirika na wewe katika kila jambo ambalo umekusudia. Ninakushukuru Mungu, maana utanisaidia mimi aliyeko hapa na wanaotazama mbali na kutano lote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina. Bwana na awabariki nyote.
Shukrani mtazamaji kwa kuendelea kuungana nasi. Mungu akubariki. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana ametubariki katika jioni ya leo katika ufunguzi wa Sabato kupitia mtumishi wake Benjamin Kasitu. Naamini somo hili limepata kukubariki kudumu katika nguvu ya Mungu. Na sasa nitumie fursa hii tena kukualika hapo kesho tutakuwa na ibada hapa, usisite kuungana nasi, lakini pia na kushare link. Basi Given Family watatufungia kwa wimbo, na baada ya hapo basi tutakuwa tunahitimisha programu za leo. Mungu akubariki na asante.